Na mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unamfahamu vizuri kabisa MC Pilipili, mmoja kati ya watu ambao tuliwafahamu tokea kitambo kidogo, tokea Mimi Mars akiwa bado mtangazaji kipindi kile ni kwamba Pilipili naye pia alikuwa ni mtangazaji, lakini pia vile vile tulikuwa tunamfahamu MC Pilipili akiwa kama moja kati ya stand up comedian wakali tu hapa Bongo, akaja akaendeleza tasnia yake ya mambo ya UMC, akawa ni mmoja kati ya MC wakali sana hapa Tanzania, na sasa hivi bado anaendelea na kazi hiyo ya UMC, na watu wengi sana bado tunamkubali sana huyu jamani, mmoja kati ya watu ambao wako very charming, very funny, ni mtu ambaye anafanya vitu fulani hivi ambavyo watu wengi sana wanakuwa inspired na wanazidi kumfuatilia. So MC Pilipili bwana naye pia amekuja kuzungumza kwa sababu tunafahamu kwamba katika upande wa mambo ya kidini MC Pilipili naye pia ni mtu ambaye ni mtu wa dini sana, na kulikuwa kuna habari zilikuwa zimesambaa kwamba alikuwa ameamua kuwa mchungaji. So mambo ni mengi, lakini tukirudi kwenye point ni kwamba MC Pilipili ameamua naye pia azungumze jambo kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea sasa hivi huko mitandaoni kumuhusu Martha Mwaipaja Joani ambaye ni mtoto wa hiari wa Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja pamoja na mama mzazi wa Martha Mwaipaja. So kwa kifupi ni kwamba ameamua kuzungumza au kutia neno kuhusiana na scenario nzima ambayo inaendelea kumuhusu kuhusiana na hii familia ya Martha Mwaipaja. Umeona bwana eh? So Pilipili amezungumza vitu vingi sana, bila kupotezea time nataka umsikilize mwenyewe hapa alichokuwa akikisema.
Kile kitu pekee pia ambacho naweza nikamwambia mdogo wangu Sister Janet, naweza nikamwambia mama yangu Martha Mwaipaja, mimi kama Pilipili Mwaipaja nataka kuambia kwamba Bwana atawapigania nao wanyamaze kimya. Wanyamaze kimya, wasubiri Bwana asimame aweze kusema na wengine wanaosema. Mungu akubariki sana.
Ya, huo ni ujumbe wa kwanza kabisa wa MC Pilipili, lakini hakuishia hapo, akaendelea tena kuwapa ujumbe mwingine, kwa sababu katika huo ujumbe Pilipili aliambatanisha na caption ambayo inasomeka kwamba familia, ameandika kwamba family talk, mama yangu Martha Mwaipaja shikamoo, na mdogo wangu Sister Joani Mwaipaja pamoja na Joani Trend na mimi Pilipili Mwaipaja, familia yenu mtu tatu kama milioni 3. Hiyo ni posti yake ya kwanza MC Pilipili. Ya pili hii hapa.
Hallelujah. Kitu pekee ambacho ninaweza nikakwambia wewe ambaye unaniangalia, cha kwanza, jizuie sana kumchukia mtu kwa maneno ya kuambiwa, maneno ambayo hauna uhakika nayo, maneno ambayo umeyasikia, maneno ambayo mtu anasema kwa sababu ya kitu yeye alicho nacho moyoni juu ya mtu fulani, na akakusababisha wewe ambaye huna sababu yoyote ya kumchukia uweze kumchukia huyo mtu. Hapana, acha kabisa. Kile kitu pekee pia.
Yeah, so huo ulikuwa ni ujumbe mwingine wa MC Pilipili. Ya kuishia hapo, MC Pilipili akazungumza tena haya hapa.
Martha Mwaipaja na dada yangu Sister Joan Mwaipaja. Katika barua ya Mtume Paulo kwa Timotheo, katika Timotheo wa pili 4:7 kuna mstari unaanza kusema nimevipiga vita vilivyo vizuri, na baadaye ndo anasema imani nimeilinda, lakini nimevipiga vita vilivyo vizuri. Anayevipiga vita vilivyo vizuri ni kwamba anapambana. Maisha ni mapambano, maisha ni vita. Kila Mungu anapokuinua watu wanainuka kupigana nawe. Tunaokupenda bado tupo, tunakuombea. Mungu akutie nguvu Martha Mwaipaja, Mungu akutie nguvu Sister Joan. Mungu sio mwanadamu, Mungu anawapenda. Mungu haangalii kwa macho ya kawaida, Mungu anasimama na ninyi. Mungu awabariki. Leo kabla mjalala, someni tena Timotheo wa pili 4 mstari wa 7. Vita mnavyopigana mtashinda.
Yeah, so huo ulikuwa ni ujumbe mwingine tena wa MC Pilipili kwenda kwao, lakini huu hapa aliuambatanisha na caption ambayo inasomeka kwamba maneno yangu kwa mama yangu na mama wa wengi Martha Mwaipaja na dada yangu Joani Mwaipaja, kabla hamjalala someni mara mbili Timotheo 4:7, ushindi upo kwenye ukimya, Mungu atapigana vita yenu. Umeona eh? So huo ni ujumbe mwingine ambao MC Pilipili aliuandika kwenda kwa Martha pamoja na Joani.
Lakini hili swala la ukimya Joan sidhani kama analiweza, maana tunakumbuka kwamba jana tu aliruka live. Lakini ukiachana hilo, kuna ujumbe mwingine hapa aliandika kwenda kwa Beatrice ambaye ni mdogo wake Martha Mwaipaja. Beatrice Mwaipaja. Ni kwamba kwa mujibu wa MC Pilipili ameposti picha ya Beatrice Mwaipaja alafu akaandika kwamba mama mdogo Beatrice Mwaipaja, Mungu akubariki sana binti Yesu jamani. Ingieni YouTube mbarikiwe na mama mdogo wangu. Ameandika hivyo MC Pilipili. Umeona? Lakini bwana, haikuishia hapo. MC Pilipili ameendelea kuzungumza mambo mengine mengi sana. Nataka usikilize hapa ujumbe mwingine tena wa MC Pilipili kwenda kwa Martha na Joan. Okay, huu hapa nataka umsikilize hapa MC Pilipili tena.
Mama yangu Martha Mwaipaja, Bwana asifiwe. Nataka nikutie moyo katika kitabu cha Biblia ambacho huwa kinatumika sana, kuna mistari inasema imani nimeilinda, na kuna sehemu nyingine inasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mtu anayesema nimevipiga vita vilivyo vizuri hakuwa mwanajeshi. Anayesema nimevipiga vita vilivyo vizuri hakuwa komando, lakini anaposema nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, maana yake amepambana na watu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie unazungumza lipi kuhusiana na maoni ya MC Pilipili kuhusiana na hivi vitu ambavyo amevizungumza, maana amezungumza vitu vingi sana. Umeona eh? Na kuna watu pia vile vile wamekuja kuweka comments zao katika page ya MC Pilipili kwa haya aliyoyasema. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment. Kuna mtu anasema kwamba Amina, mimi nimefunga kwa ajili yao. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu kwamba wewe mwenyewe pia ndoa yako iko taabani. Kwa nini usijishauri wewe mwenyewe kwanza? Alafu MC Pilipili akaja akajibu mimi sijisikilizi. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wajinga kama hawa ndio wanafanya Wakristo wote waonekane mazuzu. Kwa mtu anasema bwana, sio Wakristo tu, dini zote mazwazwa wapo. Wewe muangalie vizuri tu, angalia vizuri hata familia yako utanambia. MC Pilipili amekuja kujibu hivyo. Kwa mtu sababu bwana, unaonekana na wewe pia unaipenda sana michezo yao. Unaipenda sana michezo yao kaka. Michezo yao ya rede, kuna Pilipili amekuja kuuliza. So in short ni kwamba kuna comment nyingi na Pilipili alikuwa anazijibu on the spot. So at the end of the day nataka nikukumbushe tu ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section kuhusiana na maoni ya MC Pilipili kwenda kwa Martha pamoja na familia yake kwa ujumla. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.